الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من درجة النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه، وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت ومت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل للإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين، آمين رضي الله عنكم، آمين. فقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Leo tuko katika aya ya 21 katika Suratul Baqara, nayo inaanza kwa kuwalingania watu wa Maka na wale Mayahudi wa Madina kuwa ya ayuha nasu, enyi watu, ubudu, maana yake mpwekesheni, mwabuduni Mwenyezi Mungu kwa kumpwekesha. Rabbakum, Mola mlezi wenu, alladhi, Mola ambaye, khalaqakum, amewaumba nyie, kwa maana ya anshaakum walam takunu shay'a, amewaanzisha kule kuwaumba na kabla ya hapo hamkuwa chochote. Walladhina min qablikum, kwa maana wa khalaqa alladhina, na amewaumba wale ambao min qablikum, waliokuwa kabla yenu. Yote hayo ameyafanya la'allakum tattakuna, ili kwa hakika mpate kumcha Mwenyezi Mungu. Mara nyingi laalla ikija katika masala yanayomhusu Mwenyezi Mungu basi huwa ni hakika. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye jaala lakum, amewaumbieni nyie, al-ardha, amewaumbia ardhi, firashan, likiwa ni tandiko la kutembea juu yake na kujenga na kulima na kufuga na kuvua. Yote hayo yamo ndani ya bisati, bisati ambayo yaftarishu, inatandikwa, ima itakuwa tambarare au itakuwa na milima na mabonde au itakuwa na vichuguu, namna hiyo yote yote inaitwa bisati.
La ghayata fi salabati, si ngumu sana isiyoweza kuchimbika kuweka msingi wa nyumba yako, au luyuna, au ikawa laini, ukisimama unadumbukia. Haikuwa hivyo. Fala yumkinu listiqraru alaiha, yumkiniki kusimama juu yake ukawa umetulia ndani yake. Kwa hiyo amejalia al-ardha firashan, ni tandiko lilokuwa na faida kwa binadamu. Wasamaa, na amewaumbieni kwa kuwajalieni mbingu binaan, kuwa ni sakafu ya juu yenu, solar system yote iko juu yenu. Wa anzala minas samai maan, na akateremsha kutoka juu mawinguni, akateremsha maji, maji ambayo fa akhraja bihi, akatoa kutokana na maji hayo minathamarati, katika aina mbalimbali ya matunda. Ukichukua pera ukachukua na pears, majina yamekaribiana haya, lakini kila moja ina ladha yake. Ukichukua parachichi na embe, ni matunda yanayotaka kufanana katika umbile, lakini kila moja ina ladha yake. Na namna hiyo ndizi na vitu vingine na vingine na vingine na vingine, kwamba anwai thamarat, amewatolea Mwenyezi Mungu aina mbalimbali za matunda. Zingine ndio hizi tende tunazofuturu na zabibu na tini na zinginezo nyingi tu. Yote hayo ameyafanya iwe ni rizqan lakum, iwe ni riziki yenu mnakula. Yametajwa matunda, lakini yakusudiwa na nafaka mbalimbali zikiwa na ladha mbalimbali. Ukichukua kunde ukazipika na maharage yale mekundu na mengine yale ya kombati na mengine ya soya, mengine soya ya asili ndogo ndogo zile, kila moja na ladha yake tofauti. Fiwi na nafaka hizi zinafanana, ngano, shairi, mpunga na vinginevyo, vyote hivi ni anwaa, aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu amewajalieni kutokana na mvua ambayo Mwenyezi Mungu anawaleteni kuwa ni neema ile mvua yenyewe. Na hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikinyesha mvua husema nazalat rahmatun, imeteremka rehma, tutapata chakula. Maana rehma ikiteremka inasaidia kupatikana nini? Chakula. Tatizo la watu wa Dar es Salaam hawataki mvua. Hayo ameyafanya kuwa ni rizqan lakum, fala taj'alu lillahi andadan, msimfanye Mungu kuwa na washirika. Mwabuduni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa nyie mnajua kwamba Mungu ni mmoja na yeye ndio mwenye kuruzuku kila kitu. Wale Makureishi safari moja walimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Sisi kwenye Alkaaba, humu ndani ya Alkaaba peke yake tumeweka masanamu 360, na kuna masanamu mengine makubwa makubwa kina Lata wa Uzza. Matatizo, hali ndio hii ngumu. Wewe unasema una Mungu mmoja tu, 360 wanashindwa kutusaidia sisi. Anasema wa in kuntum, na iwapo nyie mtakuwa fi raibin, katika shaka, mimma, katika yale ambayo, ile ni mimma, katika yale ambayo nazzalnahu, maana nazzalna, maana yake nazzalnahu, tuliyoteremsha sisi, ala abdina, kumteremshia mja wetu katika Qur'ani. Ikiwa mna shaka nayo, maana Mayahudi walisema kwamba tuna wasiwasi haya maneno hayatokani na Mungu haya, na wale Makureishi walisema kwa nini Mungu apige mfano wa dhubab, nzi, wala ankabut na buibui, vitu vya ovyo tu. Haya mengine huyu anakaa na majini yake anatengeneza. Basi ikiwa ndio hivyo, nyewe watu wa Maka mwaona hivyo, na nyewe Mayahudi mnaona hivyo, fatu bisuratin min mithlihi, leteni japo sura moja mfano wa Qur'ani, sura moja jaribuni. Nyie si mafasaha wa lugha, si mnajua kutunga, mnajua kuandika, basi teremsheni sura moja tu iliyoteremsha wa minal bayani, na iwe na ufasaha. Hiya mithluhu, iwe hiyo sura ni mfano wa Qur'ani fil balagha, katika balagha, wa husni nadhmi, na mpangilio mzuri na utungo ulio mzuri, wal ikhbar, na iwe inatoa habari anil ghaibi, kuhusu ghaibu. Wa sura, tuna neno sura qit'atun laha, ni sehemu ndogo katika Qur'ani, ina mwanzo ina na mwisho, na uchache wa sura ni aya tatu. Inna a'tainaka al-kautsara fasalli lirabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar, aya tatu. Basi leteni japo aya hizi tatu mfano wake. Makureishi wakajaribu wakasema, inna a'tainaka alfulfula, sisi tumekupa pilipili. Wengine wakajaribu tena alqari'atu malqari'a, wakasema alfilu malfilu lahu khurtumun tawilu, tembo ni tembo gani? Ana mkonga mrefu. Sasa ni faida gani? Sema maneno yenye fasaha yenye faida. Wakabakia wanachekana wenyewe. Tena challenge hii mpaka kiyama, eh? Yoyote anayepinga Qur'ani alete sura moja. Wad'u shuhadaakum, maana hata yule aliyekuwa Kuingereza akasema Qur'ani hii ya majini na nini, walimjibu watu, lete sura moja tu mfano wa Qur'ani. Namjua wenyewe maarufu, amumjui? Wad'u shuhadaakum, na katika kutunga kwenu hiyo sura waiteni na mashahidi wenu hawa Yani ile miungu yao si ndio mashahidi yao? Wanasema mashahidi wetu hawa siku ya Kiyama watatuombea hawa. Basi takeni msaada kwao, alihatakum, miungu yenu, allati taabudunaha, ambayo mnaiabudu, min duni llahi, kinyume cha Mwenyezi Mungu, kinyume cha Allah eh? Lituinakum, ili wawasaidieni katika kutengeneza hiyo Qur'ani yenu japo sura moja. In kuntum sadiqina, ikiwa hayo mnayosema kwamba Qur'ani ameitengeneza Muhammad mwenyewe, anakaa chumbani anatengeneza kisha anatoka nje, basi ikiwa maneno yenu ni ya ukweli, na nyie tengenezeni. Kinachowazuia nyie kutengeneza nini? Ikiwa yeye hajasoma wala hajajifunza kuandika, ameweza kuleta kitu kama hiki. Nyie mmesoma na mnajua Kiarabu kuliko yeye, haya tengenezeni. Wameshindwa eh? Hii Qur'ani ni miujiza. Mwenye kutaka kuandika masala yoyote katika maisha yake anaweza kuandika vizuri sana, lakini akikusudia kutengeneza kitu mfano wa Qur'ani, muda ule ule tu hawezi kutengeneza. Ndio miujiza yake ajabu. Fa in lam taf'alu, ikiwa hamtofanya hivyo kwa sababu ya kushindwa kwenu, hali ya kuwa nyie ni Waarabu mafasaha, wala ntafalu, wala hamwezi kufanya. Maanake hata mkitaka hamwezi. Ikiwa hali ndo hiyo, fattaku, aminini Mwenyezi Mungu, mumche Mwenyezi Mungu na muogope moto. Wafattaku nara, na uogopeni moto, allati, moto ambao waquduha, kuni zake za kuchochea, annasu, ni watu, walhijara, na mawe. Yani masanamu mnayoabudia yale yatakuwa yanawaka siku ya Kiyama kama zinavyowaka kuni. Moto wa duniani unawasha na kuni au mkaa au gesi au mafuta au nini. Kule yale mawe yale yenyewe ndio yanayowaka, ndio kuni zenyewe na watu watakaoingia motoni. Basi waogopeni moto, alati, moto ambao waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na mawe, kama vile masanamu yenu eh? Moto huo uiddat lilkafirina, umeandaliwa maalumu kwa makafiri wenye kumkanusha Mwenyezi Mungu na kumkanusha yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabashiri alladhina amanu, na wape habari za furaha wale walioamini, waamilu salihati, na wakatenda mema, kuwa anna lahum, yani bi anna lahum wa anna lahum, wana wao imewathibitikia kupata jannatin, mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, ambayo chini yake inapita mito. Tena wakiingia humo peponi, shekhe, uko darasani wewe bwana, wewe uko darasani, kunja miguu yako basi, au nenda nyuma huko. Kullama ruziqu minha, kila wanaporuzukiwa katika hiyo nini, katika hiyo pepo, wanapokula kutoka katika miti ile, mabustani yale ya peponi, min thamaratin, yani matunda, rizqan, kuwa ni riziki yao, Qalu, husema wale watu wa peponi, hadha alladhi, tunda hili ni lile ambalo ruzikna min qablu, tuliruzukiwa huko kabla duniani. Maana analetewa pera, sura yake kama pera la duniani huko, tamu yake tofauti. Analetewa tikiti maji, sura yake kama hii ya sura ya kiduniani, lakini ladha yake tofauti. Kwa hiyo anasema wale walio peponi wakati wanakula matunda yale, haya mfano wa yale tuliokuwa tunaruzukiwa, ila haya yamezidi utamu, haya yamezidi ladha, haya yako namna kadha kadha, anayasifu mwenyewe. Wa utu bihi mutashabihan, na wanaletewa matunda yenye kufananishwa, yenye kufanana na nini? Na matunda ya duniani. Unakula zabibu, ukila unaona ladha yake ni tofauti na zabibu za huko, lakini zabibu sura yake sawa sana na zabibu za huko, ladha yake tofauti. Walahum fiha azwajun mutahhara, na hao watu wa peponi wanawake wake hao mahurul ain, na wale wake ambao wameingia nao peponi. Maana mke wa duniani ukiingia naye peponi anakuwa ni mzuri zaidi kuliko hurul ain. Na kule kuna kauli mbili, lakini hii kauli moja ndio walioshika sana watu kwamba mtu maskini wa peponi ana wake 4,000, lakini hamna wivu kule. Wivu maana yake ni hasadi, kule hamna hasadi. Kisha wale wake wenyewe ni mutahara, hawaingii katika hedhi wala hawana yale mambo walionayo wanawake wa hapa duniani. Hakuna lugha mbaya, lakini mtatusamehe jamani. Hakuna kusikia uvundo na harufu mbaya. Wahum, na wao wanaoingia peponi, fiha, ndani ya hiyo pepo, khaliduna, wanaingia milele, hakuna kutolewa tena peponi mtu akiingia. Makithuna abadan, wanakaa humo milele. La yafununa wala yakhrujuna, hawamaliziki wakatoweka wakafa, wala hawatoki tena. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutia peponi sote sisi na wazee wetu na watoto wetu na mashehe zetu na tunaowapenda na wanaotupenda, na Mungu ajalie na wale wanaotuchukia pia twende nao peponi. Maana yake kule peponi mtu akiingia, wanazana ile ghili inaondolewa kwanza, chuki inakuwa hakuna. Watu wote wa peponi miili tofauti, moyo mmoja, wanapendana, hakuna mmoja anamchukia mwenziwe kwamba yule akapewa ziada, na mimi nataka. Kwa nini yule akapata ziada? Hakuna habari hiyo. Hakuna peponi kurogana kule wala kufanyia na hasad kule, kila mmoja anampenda mwenziwe.
Na lau kama tungefata amri za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu, na sisi hapa duniani pia tungependana. Lakini hapa pana tatizo la linaitwa anania, umimi. Hili linatuumiza sana hili. Mungu atusamehe. Mayahudi tumesema mapema kwamba ni wakorofi sana, na Qur'ani tangu mwanzo mpaka mwisho, kila sehemu wanayotajwa Mayahudi hutajwa ukorofi wao. Mayahudi walikuwa wanatuma watu wakamwambia Mtume kwamba hii Qur'ani isije kuwa anaitengeneza yeye Muhammadi, maana yake ndani yake iko aya inasema wa in yaslubhum zubabu shay'a, yule nzi akiwachukulia kitu katika vitu vyao kama chakula, basi wao hawawezi kumpokonya. Kisha sehemu nyingine kama thalila ankabuti inaeleza habari ya, wakasema hii Qur'ani hii mboni inataja mambo kama haya, sije kuwa huyu anakaa kitako ndani huko anatengeneza kisha anatoka anasema atakavyo. Basi Mwenyezi Mungu anajibu neno hilo kwa kusema hivi, inna Allaha la yastahi, Mwenyezi Mungu haoni haya, an yadriba mathalan, kuwa anapiga mfano ma wowote ule, ikiwa ni ba'udatan fama fauqaha, ikiwa ni wa mbu au kilichokuwa ni kikubwa kuliko mbu au kidogo kuliko mbu. Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, fayalamuna, wao wanatambua vyema mfano huu na mwingine kwamba annahu alhaq, kwamba hii mifano ni ya haki, min rabbihim, inayotokana na Mola wao. Hawasemi kama wanavyosema Mayahudi kwamba anatengeneza mwenyewe. Wa amma alladhina kafaru, ama wale ambao wamekufuru, fayaquluna, wao husema madha arada Allahu bihadha mathala, hii mifano aliopiga Mungu anataka nini katika mifano hii? Hakuna anachohitajia yeye, hawezi kupiga mifano kama hii. Hii anatengeneza mwenyewe tu huyu. Basi yudhillu bihi kathiran, inawapoteza mifano hiyo wengi wanapotea kwa mifano hiyo. Wayahdi bihi kathiran, na anawaongoza Mwenyezi Mungu wengi. Wama yudhillu bihi, wala hawapotei kwa mifano hiyo, illa alfasiqina, ila watu waovu. Hapa tunarudi nyuma kidogo, masala yako hivi, wafasiri wengine wamesema hivi, inna Allaha la yastahi, kwamba Mwenyezi Mungu, neno yastahi masdar yake ni hayaan au masdar yake ni hayatan. Kumbe ziko fiili mbili zinafanana. Kule ndani ya Qur'ani habari ya Firauni tuliambiwa yuzabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum, wanawaua wanaume wenu, yani watoto wa kiume wakizaliwa wanawaua na wanawabakisha hai, Yani wanawapa uhai, ndio wanavyoitakidi wao, wanawabakisha hai wanawake wanaozaliwa. Na hii yastahyi ina maana ya hayatun au ina maana ya haya. Baadhi ya wanavyuoni wamesema kwamba hii ina maana ya hayati. Haya, tunakuja kwenye baudhwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu amemtaja mbu jike akumtaja mbu dume baudhun? Kwa sababu mbu anayetafuna ni jike, dume hatafuni. Mbu wako aina 3,500. Katika hao wenye madhara ni aina tatu. Mmoja anaitwa Anopheles, mwingine anaitwa Kiulkus, maneno ya kizungu haya lakini mimi nimeandika kwa Kiarabu, na mwingine Aedes. Ili mradi hawa ni watatu. Na jike ndiye anayetafuna, yani ndiyo anayedunga, na ndio wanaohamisha maradhi kutoka kwa mtu mmoja kupeleka kwa mwingine. Na mbu wote waliobaki katika 3,500 wana kazi nyingi Mwenyezi Mungu amewapangia. Wengine ndio wanaohamisha kutoka kwenye ua moja kupeleka kwenye ua lingine, likaweza mti ule wa maua ukashika mimba na ukatoa maua zaidi. Mbu ndiye mdudu aliyekuwa na hatari zaidi kushinda wadudu wote duniani. Kwa nini? Yeye kwa mwaka mmoja anaua watu milioni. Kisha wanaopata maradhi ambao hawafi lakini wanapata maradhi yanayotokana na mbu ni milioni 241 kwa mwaka mmoja. Na wakati Mwingereza alipokuwa anatawala Kenya na Uganda na hapa akakabidhiwa, watu wa humu walikuwa na nguvu sana, wakaletewa mbu wenye kuingiza maradhi na wakaletewa na nzi wenye kuingiza maradhi kwenye matunda, ili wazoofike waweze kutawaliwa na kuchukuliwa kupelekwa nje kuuzwa. Kazi hiyo haiandikwi, haitajwi, lakini ndivyo walivyofanywa na wenyewe. Katika majumba yao walikuwa na dawa wanaweka dawa ile, akiingia mbu kwenye nyumba anakwenda kule, akiingia mule anakufa. Inawekwa kwenye kama mkebe au chupa. Nzi akiingia akienda kule anakufa. Kwa hiyo wao hawapati matatizo. Hivi ndivyo walivyo mambo ya utawala hayo, eh?
Tulioletewa jangwani siku zile,
Wale walioletwa jangwani walikuwa kutoka China, wameletwa mbu, wamefugwa pale, mbu waliokuwa ni dume ambao hawana mbegu ya kuzalisha. Maana mbu anaishi sana kwa ni wiki mbili. Sasa wale wakiwapanda wale mbu majike watakuwa hawazai. Kwa hiyo baada ya wiki mbili watakapokufa wale mbu majike, kutakuwa hakuna mbu anayetafuna watu. Ile ilikuwa ndio program maalumu ilikuwa wakati wa Kikwete ile.
wale sasa kwao wanawakataa kwamba
Wanawatafuta na kuwatengea vitu maalumu vya kula na nini, ili wapate uwezo wa kufanya hivyo. Naam, tunarudi hapo, tunataka tueleze habari za mbu kidogo. Pale paliposema kwenye Qur'ani ba'udatan fama fauqaha, haikutumika fama alaha, ala fama alaiha, haikutumika hivyo. Kwa nini? Hata kwenye kizungu kuna on na over. Kwa hiyo fama fauqaha 1400 Hijiria wamechunguza watafiti kwa kumchukua mbu na kumwangalia nini maana ya fama fauqaha, hii ina maana gani? Wakakuta kwamba kuna wadudu wanaofanana na wale kunguni wadogo wadogo wale wanaokuwa kunguni funza wale, wakiingia kwenye miguu alafu wanakuwa makepu, sijui wanaitwa, wako juu ya mwili wa mbu na riziki yao inapatikana hapo juu yake. Sisi hapa hatuna picha za kuonyesha, lakini jana nilikuwa naangalia picha ya mbu waliokuwa mgongoni kwake wale wadudu kiasi ya 6, wengine wako upande huu, wengine wako hapa, wengine wako huku, kila sehemu wapo, na wanaitwa kizungu mites. Ni wadogo wale ambao hata wakiwa katika vumbi wanasababisha kupatikana mafua. Tena ni hasharatun tataghadha, wanaishi wanakula hapo juu ya mwili wa mbu. Sasa huyo mbu mwenyewe yukoje? Ni sunullahi, ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu wa ajabu kabisa. Ndio maana akapigiwa mfano mbu. Anasemaje? Kwamba baada ya mbu kuchukuliwa akawekwa kwenye chombo cha kuangaliwa, akakuzwa, inaitwa mijhar, kama microscope, akakuzwa mara 400, ikagundulika kwamba ana macho 100. Macho yale yanaonaje? Yanaona kwa harara, kwa joto. Katika chumba cha kiza, mtu amelala, mule ndani kuna mbu. Mbu anaona kwenye kiza kupitia joto la yule mtu mpaka anamfuata pale.
Yale macho yake yanaona kupitia joto la binadamu au la mnyama. Kisha ana meno 48, ajabu kweli kweli. Kisha ana mioyo mitatu. Moyo mmoja unaitwa markaziyu, ndio unaoendesha kila kitu katika mwili wake, na moyo mmoja unaendesha bawa la kulia na moyo mmoja unaendesha bawa la kushoto, na mioyo yote mitatu inafanya kazi. Mbuyo, maana watu wanadharau, kwa nini Mungu anatoa mfano wa mbu? Ana jihazi inaitwa rada. Ile jihazi ina hasasia, anaweza kuhisi kuwepo kwa kiumbe ambacho yeye anaweza kumtafuna. Kisha ana jihazi nyingine inaitwa jihazun litahlili dami, ni kama chombo katika mwili wake kipo cha kuchagua damu. Unaweza kuwa chumbani kwako umelaza watoto wawili, asubuhi ukaamka ukamkuta mtoto mmoja ametafunwa na mbu, mwingine hakutafunwa na mbu wengi tu, lakini katafunwa mmoja tu, mmoja hakutafunwa. Sio hakutafunwa, wamejaribu damu yake haiwafai, wameenda kumtafuna yule ambaye damu yake inawafaa. Hii inaitwa jihazun tahlili. Kisha kuna jihazi nyingine ya ajabu, ana chombo kingine cha ajabu kinaitwa jihazu takhdiri, chombo cha kutia ganzi kwa yule anataka kumtafuna, mpaka ukihisi kwamba wewe umetafunwa, yule mbu kasharuka. Kwanza anatia ganzi pale, na ganzi ile inadumu muda wa yeye kuwepo pale. Akiruka, akifika sentimita 6 ile ganzi inaondoka. Ganzi ikiondoka ndo unahisi umetafuna na mbu, unamwangalia hayupo. Ni sunullahi, ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kisha ana jihazi nyingine inaitwa jihazun litamyii, ni chombo maalumu katika mwili wake, katika lile bomba analovuta lile, kuna kitu maalumu ambacho kinateremsha, kinapoingia kwenye damu kinafyonza damu, kisha damu ile inaigeuza ipate kuwa ni nyepesi, ili itakapoingia kwenye mwili wake isigande. Si unajua binadamu ukijikata hivi alafu damu inaganda nje. Sasa yeye damu isigande katika mwili wake, kuna kitu maalumu, chombo maalumu kimo ndani ya mdomo wake, inaitwa jihazu tamyii. Kisha katika ule mdomo wake anaupeleka pale, una visu 6. Visu vinne kazi yake kutengeneza mraba ambao utatiwa ganzi. Visu viwili ndio vitazama pamoja na ule mdomo, yani lile bomba lile la kufyonza damu likiingia katika mwili linaingia na visu viwili, kimoja huku kimoja huku. Vile visu vinne kazi yake ishatengeneza mraba basi. Kisha ana jihazi ya kunusa, anasikia harufu ya binadamu kwa umbali wa mita 60.
Kwamba hapa yuko mtu anafaa kutafunwa. Kisha katika miguu yake kuna makhalibu na mahajimu. Makhalibu maana yake anatoa kama kucha anaposhika sehemu iliyokuwa ni ngumu, anataka kutua sehemu ngumu, basi huwa ana kama miba hivi kwenye miguu yake, anachomeka, kisha ndo anatua pale. Kisha akitua kama sehemu yenye tiles au vioo, ana kitu kinaitwa mahajimu. Mahajimu, ukitaka kumfahamisha mtu haraka, angalia kuna kile kidude kile cha kuweka ukutani kikashika kile, alafu unawekea ufunguo, basi ile ndio inaitwa mahajimu. Miguu yake ile anachomeka hivi pap, inashika, haanguki. Kisha ile rada yake, ana rada, ile rada yake ina daraja 1000 katika 100. Anapata hisia ya hali ya juu kujua kwamba hapa pana kiumbe na kiumbe huyu anafaa kutafunwa, ni chakula. Lakini jike huyo dume kazi yake kwenda kula kwenye majani majani huko na watu, dume hatafuni mtu. Basi kuna na mengi mengine ya kueleza, lakini tutosheke na haya, tujue kwamba Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ba'udatan fama fawqaha, ina maana kubwa sana. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atusameh na atufungulie inshallah taala kila la kheri, tuweze kuifahamu Qur'ani na kuitumikia. Wallahu wa rasuluhu a'lam.